Nipende kuwataarifu kwamba Chuo cha Maji kimeendelea kufanya majukumu yake vema ambayo yamekasimiwa kwenye chuo hiki, lakini kumekuwa na maendeleo ambayo tumeona ni vizuri wanahabari tushare pamoja ili muweze kuwasilisha kwa walaji wengine ambao kwa pamoja itasaidia kupata uelewa mkubwa. Lakini leo nitajikita zaidi kwenye swala la programs mpya. Yapo mengi ambayo ni maendeleo tumeyafanya kwa kipindi cha mwaka huu unaoisha, lakini kwa hili nililowaita kwa leo, ningependa tuzungumzie zaidi programs mpya ambazo tumepata dhamana ya kuziendesha. Kwa maana hiyo, baraza letu la ufundi and Activate kwa kifupi limekubali kwamba programs hizo ziendeshwe Chuo cha Maji, na programs hizo ziko 10 mpya. Hata hivyo niwakumbushe kwanza, hapa tulipo ni main campus na tuna campus mbili zingine ambayo moja iko Arusha Ngurdoto, ambapo campus hii inashughulika na mambo ya utafiti. Mpaka dakika hii tunaendelea na utafiti, hatujaanza kufanya mafunzo yoyote ukiachia mafunzo yale ya muda mfupi. Lakini tuna campus ya Singida pale mjini, ambapo campus hii inashughulika na programs mbili, tunaendesha programs mbili pale. Program moja ya diploma ya Water Quality Laboratory Technology, diploma ya miaka 3 iko pale, lakini pia kuna diploma ya Water Supply and Sanitation Engineering ya miaka 3 nayo inaendeshwa pale. Hata hivyo, kwa leo taarifa ambayo napenda kuwapa ni kwamba tuna kozi mpya 10. Katika kozi hizi mpya 10 tuna kozi mpya 2 za shahada ya uzamili. Tuna shahada and master degree in water quality and laboratory management. Hii ni shahada mpya kabisa. Kwa mwaka huu tutafanya udahili wa wataalamu ambao wanataka kusomea katika fani hii. Kisha tuna shahada ambayo tunaita master degree in sanitation management, nayo ikiwa ni kozi mpya kabisa ambayo pia itatolewa hapa kwa muda wa hizi shahada za pili zote zitakuwa za muda wa miezi 18. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote wenye sifa waje kujiunga na shahada hizi mbili mpya, lakini muhimu sana kwa maendeleo ya sekta yetu ya maji. Hata hivyo, tuna kozi mpya za shahada ya kwanza pia katika grupu hilo la kozi au program 10. Kozi mpya za shahada ya kwanza mojawapo ni Bachelor Degree in Quantity Surveying for Water and Sanitation. Bachelor Degree in Quantity Surveying for Water and Sanitation. Hii ni degree ya kwanza kabisa kutolewa hapa kwa mara ya kwanza, tutadahili na tumejielekeza zaidi sana kwenye kuhakikisha kwamba tunatoa wataalamu wazuri kwenye upande huu wa eneo la quantity surveying ili kufanya miradi ya maji iwe endelevu, kwa maana ya kwamba gharama halisi za miradi ya maji zitakuwa zinapembuliwa vizuri na hawa au zinaandaliwa vizuri na hawa wataalamu wetu ambao tunakwenda kuwatengeneza. Hata hivyo, tuna degree au bachelor degree in water quality and laboratory technology. Mara nyingi kumekuwa na gap hapa tunapokuwa na wataalamu wetu ambao wamemaliza diploma wamekuwa wakikosa jinsi ya kujiendeleza kwenye kiwango cha degree ya kwanza. Kwa hiyo ni fursa nzuri sasa kwa wao kupata degree ya kwanza hii katika upande wa water quality and laboratory technology. Hata hivyo, wana bahati sana kwa sababu sasa hata wakimaliza degree ya kwanza tumeshaandaa masters program kwa ajili yao. Kwa hiyo tumerahisisha safari ya maendeleo kwa ajili ya mtu yote ambaye ana nia ya kujikita sana kwenye utaalamu wa mambo ya maji ili kuinua au kuchangia zaidi vizuri kwenye kunyanyua maendeleo ya sekta yetu ya maji. Kutakuwa na kozi nyingine inaitwa Bachelor Degree in Plumbing and Service Engineering. Hii nayo itakuwa ni program ya engineering ambayo wahitimu watapata nafasi nzuri, uwezo wa kuweza kuelewa na kufanya kazi kwa ajili ya kuimprove miundombinu ya maji na maji taka, lakini pia miundombinu mingine ambayo inahusika na mambo ya mabomba, kwa mfano oil system na gas system, lakini pia wanaweza kusaidia kwa masuala yote ya service katika majengo inayohusu ACs na Mechanical inputs katika buildings, hata katika mitambo pia ya maji. Kwa hiyo ni kozi pia muhimu sana ambayo tuliona ni vizuri itengenezwe ili tuwe na wataalamu wetu hapa hapa badala ya kutumia wataalamu kutoka nchi majirani au nchi za nje. Hata hivyo, tutakuwa pia na kundi lingine la programs za diploma. Program hizi kama ambavyo program zingine zilikuwepo chuo cha maji zitakuwa pia za miaka 3. Tumezoea kuziita diploma, lakini kwa lugha adhimu ya Kiswahili tunaziita stashahada. Na hizi stashahada za miaka 3 ni kama ifuatavyo. Hizi zote ni mpya, ndugu waandishi wa habari, si kwamba zilikuwepo. Hizi zote nazo ni mpya. Ya kwanza itakuwa Ordinary Diploma in Operation and Maintenance of Water Systems Engineering. Na diploma nyingine itakuwa Ordinary Diploma in Community Development for Water and Sanitation. Tutakuwa pia na diploma nyingine, Ordinary Diploma in Quantity Surveying for Water and Sanitation. Tutakuwa na diploma ya nne, Ordinary Diploma in Geomatics for Water and Civil Works Management. Zote zitakuwa ni miaka 3. Diploma ya tano itakuwa Ordinary Diploma in Plumbing Engineering, yenyewe ya miaka 3. Na diploma ya sita, program ya stashahada ya sita itakuwa Ordinary Diploma in Pump Mechanics Engineering. Kwa hiyo zote hizi zitakuwa za miaka 3, na kwa diploma level kama nilivyosema, madirisha yako wazi saizi, na vijana ambao wanapasi D4 za sayansi wanaruhusiwa sasa hivi kujiunga na hizi kozi ambazo nimezungumza za diploma, na wale ambao wana diploma related au diploma za chuo cha maji, basi muda utafika mwafaka nao wataweza kujiunga na bachelor degree program. Ninapenda kualika wanafunzi wote waliohitimu kidato cha 4 na cha 6 wanaotaka kujiunga na chuo cha maji kutuma maombi bure kwa njia ya kupitia tovuti yetu ya chuo, yani www.waterinstitute.ac.tz. Kwa hiyo maombi kwetu sisi ni bure ya kujiunga na chuo. Hatuna ada ambayo tunatoza kwa ajili ya maombi. Kwa hili ni kubwa. Wajaribu kuliangalia hili na wafanye sehemu yao, na sisi tuko kwa ajili ya kuwahudumia. Tunatarajia kwamba kozi hizi mpya zitanufaisha na zitawavutia wanafunzi wengi ambao wamemaliza kidato cha 4, lakini pia wale ambao wamemaliza kidato cha 6. Na ni fursa kwao adhimu kama wataweza kufanya maombi ili waweze kuingia kwenye hizi program kwa ajili ya kufanya kazi kwenye nchi yetu, lakini pia kufanya kazi kwenye nchi za jirani. Ni program ambazo tumezifanyia assessment kubwa, kwa hiyo value yake baadaye ni kubwa kwa huyu muhitimu. Soko lake liko wazi na tuna uhakika kabisa kwamba kwa kupitia programu hizi, kwanza tutakuwa tumeinua, tumechangia vizuri kwenye wizara yetu kuifanya iwe na wataalamu kwa maeneo mengi ambayo yanahitajika, lakini pia vijana hawa pia ambao watahitimu ni rahisi pia kujiajiri, lakini pia wanaweza pia kuajirika sehemu nyingi tofauti tofauti. Kwa umuhimu mkubwa, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, waziri wetu wa maji, mbunge wa Pangani. Amekuwa muhimili mkubwa kuhakikisha kwamba chuo cha maji kinafanya majukumu yake kamilifu. Amekuwa na support kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaondoa vikwazo vyote ambavyo vitafanya wananchi wasifaidike na uwepo wa taasisi hii. Hata hivyo, kwa ukubwa wake, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameweka kipaumbele sana kwenye swala la kumtua mwanamama ndoo kichwani. Kumtua mwanamke ndoo kichwani au mama ndoo kichwani peke yake, anapozungumza Mheshimiwa Rais, tafsiri yake ni kwamba ni lazima wawepo wawezeshaji, na sehemu kubwa sana ambayo inabeba mzigo mkubwa Ni kuwepo kwa wataalamu. Kwa sisi tuko tayari kutengeneza wataalamu ambao watafacilitate kauli na njozi au maono ya Mheshimiwa Rais. Ni kwa kuzalisha wataalamu mahiri wenye uweledi, wataalamu ambao wana skills zinazotakiwa kutumika kwenye sekta ya maji, ndipo itawezekana kabisa kumtua mwanamama ndoo kichwani. Mwisho, nashukuru sana wafanyakazi wote wa Chuo cha Maji, nashukuru management ya Chuo cha Maji, nashukuru sana bodi ya Chuo cha Maji, nashukuru partners tofauti tofauti, wadau wa sekta ya maji, wadau mbalimbali ambao pia kwa pamoja tumekuwa nao na wameshiriki kama wadau kwenye kutengeneza programs hizi mpya, lakini pia wameshiriki kwa namna moja au nyingine kutupa mawazo yao, maono yao, kutupa mirejesho yale ambayo tunafanya. Na hakika niseme tu wazi kwamba sisi kama Chuo cha Maji tunaweza tukaenda vizuri sana, tunaweza tukafanya kazi nzuri sana kama tutaenda pamoja na wadau wetu. Swala la maji ni la kila mmoja, kwa wote tunatakiwa tushiriki kwenye hili, lakini linaanzia na kuwa na wataalamu sahihi ambao wanaweza wakaifanya huduma hii iweze kufikiwa vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.